Hello my good people. Hello everyone. So far so good, I'm good and I hope you are also good wherever you are. Guys, mambo inachemka. I think tumeona chenye kinaendelea kwa True K. And guys, according to me, I can say that maybe this girl is a sent angel. Ni malaika ametumwa akuje ndio Afande Mary aweze kuokolewa. Watu wengi wanauliza Afande Mary ni nani? Afande Mary is an officer mwenye alikuwa anasaidia J wakati wa mtoto wa J kukuwa alikuwa amepotea. Huyo msichana alijitolea sana mpaka wakaweza kupata mtoto, na after kupata mtoto ikafika time Mary akakuwa anataka kwenda kuona bwanake, kusurprise bwanake, na akaomba Mbela aweze kukua pamoja na yeye waende wakasurprise bwanake. Na wakati walifika pale walikuta bwana hayuko, wakampigia simu akakuwa mahali yako hataweza kufika sababu Mbela alikuwa na act it like a delivery yenye alikuwa ametumwa amletee. And so wakati alikosa kukuja, Mary aliambia Mbela waweze kutrack bwanake, na after kumtrack alienda akakuta ako kwa mwanamke mwingine ambaye yule mwanamke alikuwa ni best yake Afande Mary, and the husband was an OCS, so wote walikuwa officers. Na after alifika pale wakaanza kukorofishana, wakaanza kuulizana kwa nini uko huku, zile tu sarakazi za bibi na bwana, to make the story short. So wakati alifika pale akaanza kumuuliza kwa nini uko huku kwa beshte yangu, unafanya nini, vitu kama hizo, na kukatokea vita pale, na akaweza kushoot Afande Mary. Na before that kwa simu yake walikuja wakagundua that the husband alikuwa na plan kuuza mtoto wa Mary ama kuuza the private part, let me use that one, za huyu mtoto, na walikuwa wana plan na huyu beshte yake. So wakati story ilijulikana, they shoot yule bwana alishoot bibi yake Mary, na bibi yake akaweza kupelekwa hospitali, ambapo tunajua Mary alikaa hospitali sana, na Mbela akaachwa akifuatilia huyu mtoto. But according to venye tunajua, Mbela alimake an effort, alipigana hiyo vita sana, lakini hakuweza kumuokoa yule mtoto until the day walikuja kupata ripoti that mtoto wa Afande Mary ameweza kuaga, yenye hatujuangi mpaka wa leo ni kweli ama si kweli, sababu hatukuonyeshwa mahali Mary alienda kuview mwili, na for me I would prefer afadhali Mary angeenda kuview mwili. And so wakati kulikuja hizo nini up and downs, Mary alichukua mtoto wake na hasira na akaweza kwenda na yeye. Sasa ndio huyu mtoto tunasikia huyu demu akisema that anateseka mahali yako. And so wakati alienda na yeye, alienda akiwa stressed up. Tunajua Mary alikuwa so much stressed up yenye hatujui saizi, na sababu huyu msichana amesema that Mary amekuwa mwenda wazimu, hatujui kuwa Mary ni kurogwa amerogwa ama Mary ni depression ako nayo, sababu these two can happen. Mary anaweza kuwa ni depression ako nayo, and on the other side Mary anaweza kuwa ni kurogwa amerogwa akakuwa mwenda wazimu so that hataweza kufuatilia yule mtoto. Okay, nikirudi on side of Bella. Bella chenye anafanya it right, sababu saa hii hawafai kutrust mtu yoyote, akuwe ni mtoto akuwe ni mtu mzima, sababu wale magaidi ambao wana deal na wao they can use anything, they can use anybody. Na watoto wa siku hizi, mtoto tu akilipwa kitu kidogo anaingia ina mission bila hata kutaka kujua ile mission itamalizia wapi ama madhara ya ile mission ni nini. So Bella is doing a very good work venye amekosa kutrust huyo msichana, sababu you never know, anaweza kuwa ametumwa na OT na hatujui, sababu tunajua OT anatafuta J sana. So sahii si wakati wa kutrust mtu yoyote, but kama huyu mtoto ni kutumwa ametumwa, yani na Mungu tu, Ndio Mary aweze kuokolewa. We hope that Mary ataweza kuokolewa. We hope that Mary ataombewa atarudi normal, sababu kama ni uchawi, uchawi si kitu ya hospitali. Uchawi ni maombi tu, lakini kama ni depression itabidi amerudishwa hospitali, na Mungu aweze kumtia nguvu na kumpigania, sababu pia aka katoto nimeona ni ka DCI fulani. Mtoto anafikiria mpaka kufanya uchunguzi, amesikia story na neighbors, na after kusikia story na neighbors akasema sita trust neighbor, ni lazima mimi mwenyewe nijifanyie uchunguzi. Na after nimepata chenye nataka, after nimefanya ile uchunguzi nikajua ni kweli, hiyo ndio ile time yenye nitaweza kupeleka huu ukweli kwa True K. So kama ni real, kama ni mtu anaongea ukweli, so kama huyu mtoto anaongea ukweli, then she must be a very wise girl, sababu si watoto wawili wa rika lake wanaweza fikiria hivyo. Ni mtu akuja asikie story na apeleke, but yeye ameona kwanza nafaa kujifanyia uchunguzi mimi mwenyewe. Akafikiria kuingia hadi kwa channel ya J, akachukua ile namba akapiga. That why hata Mbela akatrust hata kidogo. Lakini kama ni mtoto mzuri, kama yani si kutumwa, kama atumiki, the better, sababu atungetaka J ama bibi yake wakaingia kwa shida tena. So guys, let us wait, tugoje tuone kutaenda aje, but tunaomba Mungu Mary aweze kusaidika, Mary aweze kurudi sawa, na after kurudi sawa, Mary aweze kuelewa vizuri that Mbela alijaribu sana. By the way, this woman really tried, na ni mwanamke mwenye alikuwa amejitolea sana. By the way, I love this woman. Napenda Mbela sana sababu bidii ya Mbela na pia kule kupigania, huwa anapigania familia yake, kuna kutia moyo. I think this is the way women should be fighting for their families. So guys, let us wait and watch. Tuone kutaenda aje, tuone kama ni kweli ama ni kutumwa. We are still in that doubt. Pia mimi siwezi atiamini tu niamke hivyo niamini ni kweli ni mtoto mzuri, but we have to wait mpaka mahali the story itafika tamati, sababu sasa ni kuanza imeanza. So watu wangu, nawapenda sana tena zaidi, and we meet to the next video. Bye.